Jibu lipo.
Bubu, bubu, moyo wangu bubu, nataka kusema lakini bwana.
Wewe nani? Oh, wewe nani wewe?
Oh bro, naomba nisaidie, nitakufa mimi. Nisaidie brother, nitakufa.
Ah, usiku huu.
Brother, naomba nisaidie mimi, nitakufa.
Ah, afu elfu wazi.
Brother, tunapoteza muda brother, tutaongea kesho brother.
Mimi sina mke humu ndani. Huwezi kunipaka mafuta kweli wewe?
Hapana bro, siwezi bro. Cha muhimu tu nisaidie brother.
Ah, nashindwa kuelewa.
Mume wangu, ni lini utaamua kufanya maamuzi ili tuepukane na haya yote? Kiukweli mimi nachoshwa na kinachoendelea kila siku, hamna amani kwenye ndoa yangu. Takribani miaka 10 hivi sasa nipo na wewe kwenye ndoa, lakini hamna chochote. Naongea na wewe mume wangu.
Jibu lipo.
Mabinti mpo?
Wacha we. Mariam kama Mariam. Nakuona mama.
Nipo shogangu, niende hapo, nataka nipotee.
Za siku shoga.
Za siku nazijua.
Ah, ushaanza mambo yako sasa.
Unaguna nini? Shoga yangu. Katika pita pita zangu. Saa ngapi nisikutane na bubu? Anapita pita. Nikasema hapa si ndo penyewe. Saa ngapi asipamiane na yule mkaka nani vile? Nani? Anamuita nani yule?
Kuna mkaka fulani anaitwa nani kweli?
MP.
Itakuwa ni MP huyo.
Shogangu, mbona umewahi kumtaja? Mna mahusiano?
Hata hamna shosti.
Unasema hamna? Kwanza kabla ya hivyo shoga zangu, mna chochote kitu niwape umbea?
Jibu lipo. Na wala huu wakati sio wa kukaa na kuanza kuulizana maswali. Wala hupasi kukaa kivulini na kuendelea kulia. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa kuwa jasiri, na unachotakiwa kukifanya kuanzia sasa ni kuangalia jinsi gani utakavyoweza kukabiliana na hili swala, wala sio muda wa kukaa kivulini na kuanza kulia. Kumbuka wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uwe jasiri, ujivike nguvu ili uweze kupambana katika hili.
We ni nani? Na unajua nini kuhusu familia yangu?
Hamna, mimi naondoka.
Usiondoke basi shogangu, si unajua tena mwenzako. Yaani nikishasikia tu umbea moyo uko ti ti ti. Niambie basi hata kidogo.
Toa kitu upate kitu. Mkono mtupu haulambwi. Mpo? Fanyeni huo muamala niwape kitu.
Yaani mimi shogangu sina hata shilingi 10. Ila huo umbea ninautamani, nataka nijue kuna nini. Lakini shogangu, ila wewe ndugu yangu nikwambie Mariamu, mimi na wewe ni udugu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Afu Mariamu unavyopenda chochote kitu wewe, haki ya mama ipo siku utazikwa na hela.
Ndo kazi yangu.
Kwa hiyo shilingi ngapi?
Yoyote iliyopo, ili mradi utoe kitu nitoe kitu.
Uwe unanoga na uwe wa moto moto, yani unipashe nipashike mwenzio. Hamna shida.
Hayo ndo mambo sasa. Toa kitu upate kitu shoga yangu.
Haya mamdogo dugu, tuambie nini kimetokea?
Shoga yenu yule bubu kapamiana yule kaka. Sangapi asimpige makofi? Kampiga kofi la kwanza, la pili, la tatu, akaingilia yule mdada yule mwenye mikosi yule, sijui wanamuita nani vile? Nani? Nani? Sema jina lake nimemsahau jamani. Si nikumbushe.
Loisi.
Huyo huyo.
Huu sio wakati wa kutaka kufahamiana. Naomba kesho saa 6 mchana unikute katikati ya poli.
Katikati ya poli? Nakuamini vipi sasa? Ingalia kuwa mimi na wewe tumeonana leo tu.
Kuna mambo ukisema yauma, kuna mambo ukinyamaza yanakuwa. Mtaa unajua, moyo unajua, lakini ukweli umejificha gizani.
Kaingilia na yeye. Umeona? Alivyoingilia vile akamwambia kaka, huyu bubu sijui msamee, hasikii sijui nini. Nikasema yamekuwa hayo tena. Ila mimi lengo langu kubwa lilikuwa apigwe yote. Ndio kitu nilichokuwa nakitaka mimi. Lakini kwa kuwa haikuwa hivyo, na penyewe sio mbaya, kwa kuwa yule bubu ashapigwa, kwa hiyo mwenzenu kapigwa yule jamani, kapigwa. Mpaka nimemuonea huruma jamani. Kwa mnapotoka hapa ndugu zangu ni kuweni makini mnakoenda. Mpo? Mimi naondoka.
Basi sawa, tumekuelewa Bishosti.
Naondoka hivyo, nilikuwepo. Tena na nyie na yenu mengi tu nimeyatunza. Nitayasema endapo msiponichangamkia. Kwa elimu.
Hawa. Yaani huyu mdada jamani kwa umbea. Nakwambia ipo siku atakuja kumdunda.